Sema Mambosasa hajikwezi. Ni kweli mimi sijuagi kujikweza. Hata cheo changu ninasema ni cha nini nikishatoka mlangoni hapo DPA. Nyumbani kwangu hakuna cheo chochote. Mimi ni mume wa Jeneroza na tunaishi naye kama mume na mke. Acheni kurudi na ukamanda manyumbani kwenu. Ukishafikia mahali unarudi na ukamanda nyumbani kwako, ni lazima utatengeneza tension nyumbani kwako. Walikuwa na story watu, ukishagonga hodi tu wanabadili story. Ni kwa sababu wanaona ameingia mtu ambaye ni adui, si rafiki kwao. Lakini ukikaa vizuri utafunguliwa milango na kupokelewa mizigo. Kuweni watu wa kawaida, kwa sababu hakuna aliyejiunga na jeshi la polisi Tanzania akiwa ni mtoto. Tunajiunga tukiwa ni watu wazima over 18 ndio tunajiunga na jeshi la polisi. Sasa huu polisi ambao hatuwezi kudrop mahali popote, yaani unatoka nao kazini unakwenda ba una upolisi, kanisani nako unatoa sadaka kipolisi polisi. Nidhamu ya kawaida ya kuishi kama binadamu wa kawaida unakuwa huna. Niwaombeni wenzangu, ili ukubalike na Watanzania wote, jichanganye, acha kutangaza nafasi yako. Nafasi yako ni kwa ajili tu ya ku execute kazi zinazohusiana na kazi uliopewa. Tena umekabidhiwa tu na Afande Inspector General, ambaye wakati wote anasema toka hapo nenda pale, alafu naondoka. Kwa hiyo niwaombeni tuwe watu wa kawaida sana. Lakini ninachowaasa, twende kwenye kauli mbiu ya jeshi la polisi ambayo tunasema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Mafanikio hayo yanaweza kupatikana tu. Hiyo slogan inaweza ikawa na maana tu kama kila mmoja ataishi yale yanayosemwa na slogan hiyo. Tutende haki, tuwahurumie Watanzania, tusiwaonee ubambikizaji wa kesi, kuwaumiza watu wasiostahili, kuwaweka watu lock up wasiostahili kuwa lock up, alafu mambo ya rushwa na vitu vingine ambavyo vinaleta maudhi na machukizo tujiepushe navyo. Tukifanya hivyo, wananchi wa Tanzania wako rahimu sana na wanalipenda jeshi lao. Matendo yetu ndio yanafanya wakati fulani tutengwe na hilo. Nimalizie, kabla ya kumalizia, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nishani mbalimbali ambazo nimetunukiwa kipindi chake na kabla ya kipindi chake pia. Ninazo nishani 5 ambazo ninazo, ambazo zote zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana kwa hayo ambayo yaliakisi utendaji wa kazi yangu. Mtumishi wa muda mrefu, mtumishi wa muda mrefu na uliotukuka, vyote ninavyo. Ninayo medo ambayo inahusu bendera ya taifa, mwenge wa taifa na mambo mengine ambayo ni ambatano, ikiwepo miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Ninashukuru sana kwa heshima hiyo ya kutunukiwa medo hizo. Lakini afande, nifikishie pia salamu kwa mkuu wa jeshi. Ninamshukuru pia kwa sababu kuongezewa muda hakuji hivi hivi, ni kule kutambuliwa kwa kazi ambazo umezifanya na anayezitambua ni mkuu wako. Kwa hiyo ninashukuru hilo ambalo limepelekea Amiri Jeshi Mkuu anipe muda wa miaka 2 mingine. Ninaendelea kuwaomba wenzangu tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu, na mwisho tuje tuzawadiwe hayo ambayo ninayasimulia. Unaweza ukayafanya mazuri, lakini kama sio consistency, leo unafanya mazuri, kesho kutwa unaharibu. Lile moja unaoharibu linafuta yote mazuri uliyokuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni, kwa kuwa bado niko nanyi nyie wanafunzi pamoja na wakufunzi wenzangu, tutaendelea kuelekezana, na ninafikiri utanisomea lini nani yangu, utanipa lini kaimu kamanda? Jamani, kesho mimi nitakuwa tena mkuu wa chuo. Nitakuwa mkuu wa chuo, lakini nitaendelea kuandikwa naibu kamishna retired. Lakini hiyo retired I compromise uwezo wangu wa kusimamia shughuli kama nilivyokuwa.
Tena kwenye kipindi hiki cha nyongeza nitafanya mara mbili tatu zaidi. Nimalizie kwa kukushukuru mgeni rasmi kwa muda wako. Wewe ni rafiki wa chuo lakini muasisi wa miradi yetu. Watu siku zote naenda Ruta Park. Yaani amemaliza Ruta Park. Jamani, Ruta Park original ndo huyo. Ndiye alianzisha miradi ya hapa na sisi tunaendelea kuiendeleza na kuisimamia. Afande, asante sana kwa maono yako, maono ambayo yanaendelea kufanya chuo hiki kiendelee kuwa hai. Wakufunzi mpo? Haya, nawaombeni mzidishe kasi ya kuchapa kazi. Tunazo programu mbili mpya. First degree Bachelor of Police Science. Ni ngeni kabisa. Isimamiwe kwa viwango vya kimataifa ili tutakapokuja kuwatoa hawa vijana ambao ndio first batch au first born wa hiyo bachelor, tuandike historia ya kuwavuta watu wengine kujiunga na programu hiyo. Lakini tumeanzisha programu pia ya diploma ya sheria. Ninaomba pia wale coordinators simamieni kwa viwango vinavyotakiwa. Ninachotaka ni kwamba programu zote mbili hizo ziakisi jina zuri la DPA, lakini kazi nzuri ambazo zinafanywa na DPA. Tukiyafanya hayo, tutakuwa tunaendelea kutimiza wajibu wetu tulioelekezwa na mkuu wa jeshi kusimamia shughuli za utendaji wa jeshi la polisi katika chuo na maeneo mengine.
KM Online TV.